Demu wako kuna mshikaji.
Demu wangu mimi?
Eh, demu wako.
Acha masiala bwana.
Kwa mimi kutaniana?
Ha? Umemwona wapi?
Hapo mitaa kati.
Ash, kuba babake. Oya, tuondoke huko huko.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Baby wangu nimekuzidia.
Upepo upepo namna gani au vipi?
Eh.
Asa na mamkali. Mimi neno hapo. Sema nini sasa? Wanta moja jua mchumba wangu ananikera ujue.
Nini baby tena?
Unajua mwenzako wanta moja nakupigia simu, si unajua? Yaani napiga sana simu afu simu zinakuwa zinaita tu kama runya afu hazipokelewi wala nini. Maisha gani haya mchumba wangu?
Baby kwa muda nakuwa niko busy, sio hata nafanya kazi.
Penda kweli kunaongopea. Shepu kama huo nini unajua kabisa mimi nikilalamika ile sana tumuni nitakuwa ile nabembelezwa ndo kama hivi au sio?
Basi unajua kasirika mimi sipendi.
Mjanja wewe. Nakubali, asante sana. Hapo ndo umenifurahisha. Sasa yani unaposhika ile mzuzu kama unavyoona misili ya beberu ile, unajua? Ah, umenifurahisha. Ah,
Yaani na enjoy baby wangu ukiwa na wewe.
kabisa. Sababu umeona sasa? Unajua naingia front kwa sababu yako. Wewe unajua kabisa mimi jinsi ninapoenda kupambana huko mimi napambana kiasi gani. Wewe unajua kabisa. One time nisikilize kwanza, sio nipunguze mkali mchumba, lazima niongee.
Basi baby punguza munkali.
Hautaki niongee?
Amna, ongea.
Nikifa ujue siongei. Mimi tena nikifa ndo ile tu. Nishaka kwenye kikaburi namna gani vipi mimi si unajua tena wanaolia wanalia wanaocheka wanacheka, si unajua wanajizi lile, si unajua zile. Lakini wewe mchumba wangu pembeni unakuwa unaumia. Si unajua kwa mimi defu kama zile pale mimi nakuwa sifagilii fagilii. Mimi nikikupigia simu nikikuvutia waya mmoja tu. Naitika sana, mamtu vipi, mamtu baridi au vipi?
Umeona wale pale? Umeona? Umeona? Sasa sikia. Huu mchezo unakocha wewe mwenyewe. Mimi sihusiki tena.
Baridi, wewe niachie mimi.
Baridi basi ngoja nijikatae.
Poa.
Vipi?
Safi.
Mbona hai hai? Tatizo nini?
Poa shemeji yangu, yani huu mgusi ulikuwa naenda kupatia wapi? Nilikuwa nakutafuta na shida na wewe ya muhimu mno.
Haya, kuna nini?
Kwanza shemeji, samahani. Kuna kitu nataka nikuulize. Naomba usinidanganye.
Aha.
Shemeji, wewe ni kitu gani umempa Zumba akuwekee?
Zumba?
Mbona mimi Zumba sijampa kitu chochote?
Kwa hiyo hujampa kitu chochote kabisa?
Nakwambiaje shemegi? Mimi sina kitu chochote nilichompa yule na hatuna hizo tabia za kuwa tunapeana mimi na yeye. Sasa wewe hapo unachoshangaza, wewe kakupa kitu gani?
Mimi hajanipa kitu chochote. Ila nimekuuliza tu. Wewe shemeji yangu, Zumba ndugu yako yule, ni kitu gani wewe umempa Zumba akuwekee shemeji?
Ehe. Huyu hapa. Zumba huyu hapa.
Naomba pokea hiyo simu uweke loudspeaker.
Ha?
Pokea hiyo simu, weka loudspeaker.
Naelewa baby wangu, naelewa mpaka naelewa tena.
Utumbo wote ni kwamba mimi Namaliza, unajua?
Namaliza. Una mbamba mchumba.
Nakubali mchumba wangu, na ile shepu lako.
Piga.
Weka uzito. Asante. Na huo mshepu wako sana nakwambia huo mshepu.
Aha.
Huo mshepu nataka niupeleke hata China.
Au Uturuki nikaongeza wengine.
Kwenda Uturuki? Ah, mbaya. Hata kuongeza shepu. Ai. Sasa juu.
Na enjoy.
Kwa mchumba ninapokuambia ni kwanza afanyie kitambo. Kitambo si unajua zile.
Zai nini hichi? Ha? Hivi Zai wewe unanichukuliaje mimi? Vingapi mimi nimekufanyia unakuja kunifanyia upumbavu kama hivi? Ha? Au kwa sababu wewe mshikaji au marasta tu ndio anakudanganya?
Yaani kusema hujui, hata picha uone. Kana hapo unaonaje?
Wewe Zai unisikilize. Kitendo ulichonifanyia sitakuja kusoka katika maisha yangu. Pumbavu.
Wewe chula nini wewe? Mbona kama hivyo sasa?
Wewe nisikilize. Uchungu unaopitia hata mimi napitia. Oya, tambui mama mtu wangu.
Oya wewe, sio zako mataira, sio zako machizi akili fyatu. Mbona kama hivyo sasa? Wewe nani alokuja ruksa kumgusa huyu mchumba? Nani alokupa ruksa?
Sasa haya sawa. Halo.
Kaka vipi?
Poa, niambie.
Ah, fresh. Sasa ndugu yangu.
Ehe.
Niko nenda kupiga simu yako mwanangu, mbona ulikuwa haupatikani kaka vipi tena?
Ah, simu mwanangu kidogo niliitia chaji. Sasa ndo hivyo, afu na mimi nilikuwa niko busy busy nikaona nini. Kuna tatizo gani?
Sasa kama ukutana na shemeji yako siku yoyote hiyo, ukutana naye au akikupigia simu, akauliza kitu chochote kile, wewe kubali kwamba ni cha kwako.
Yaani nikubali vipi sasa?
Unajua kuna msala mmoja hivi mwanangu, shemeji yako amekuta kondom kwenye suruali yangu. Sasa nikamwambia kwamba hiyo kondom ni ya kwako, kwamba umenipa nikushikie. Ndio nikamwambia hivyo. Sasa kwa mimi ninajua tu kabisa kwamba atakutafuta na atakuuliza. Kwa hiyo akikuuliza wewe kubali kwamba hiyo ni ya kwako ndugu yangu.
Haya, poa.
Ah, fresh basi.
Poa, poa, hamna shida.
Ah, poa.
Sikiza nikwambie kitu shemeji yangu. Mungu ni mkubwa mno. Sawa? Nimekuta kondom kwenye mfuko wake. Akaniambia kondom zile ni za kwako. Sijui unanielewa eh? Na zinakuwaga hizi. Leo hizi zimetumika hizi, imebaki hii moja. Akasema wewe ndio umempa akuwekee. Kwamba wewe unaogopa kwenda nazo kwa mke wako ila yeye aje nazo kwangu. Sasa hapa anapiga simu, anakuambia akikuuliza shemeji yako kubali tu, sijui nini na nini. Kwenye mnanionaje mimi? Kumbe nyinyi ndio michezo yenu, si ndio?
Shem. Unajua mimi hizo tabia sina, umenifahamu? Alafu kwa sasa kwa nini anaamua kufanya vitu kama hivyo? Eh? Unajua mimi hizo tabia sina hata mara moja. Yaani
unao. Shemeji, kama hii simu isingepigwa hapa mbele yangu mimi nikaisikia, wewe usingenikubalia.
Shemeji. Yaani mimi sina tabia hizo na siwezi kukubali kwa sababu mimi ili jambo najua la kuachanisha. Lazima ningefanya mazingira yoyote ya kukataa. Mimi ningekataa tu. Lakini ukiniambia mimi ni mtu wa kukubali, na maana kuna vingi basi tayari na vikubali kwake.
Kuanzia leo wewe na wewe mwenzio nawachukia. Yaani kumbe na michezo yenu michafu mnaoifanya. Sasa subiria leo.
Lakini shemeji. Sasa Zumba huyu. Huu msala unajua.
Sikilize, sio zako machizi, sio zako mataira. Afu kama kuleta uchizi, yaani tunaleta uchizi ile ile. Watakuongea nini?
Ndio pumbavu wako kunidhalilisha mimi, si ndivyo?
Watakuongea nini? Wewe tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia, wewe boy. Mimi nijui. Wewe. Uchizi nini wewe?
Kwanza tuendeni, hata tuendeni, toka hapa.
Wewe. Wewe. Nitakuumiza. Wewe tulia, nikuonyeshe uchizi sasa wewe.
Baby mpige.
Kuonyesha uchizi machizi sisi tunapoishi. Wewe.
Baby mpige, mpige huyo mpige.
Wewe unachukulia poa au? Tulia hivyo hivyo. Wewe si mataira. Afu tunapoleta uchizi, umeona mtaa huu? Mtaa wote wanaelewa si mataira. Yaani si akili fyatu, akili mbovu. Afu unavyotaka mimi ndio napenda, unasemaje? Unaliweza goma?
Kwa hiyo Zai unaamua kunidhalilisha kwa mfumo wa klabu, si ndivyo?
So zai. Wewe.
Hey!
Nakutia hata kwenye kiona mimi.
Ah! Ah,
Jichenge, jichenge. Jichenge.
au vipi?
Wewe tulia, tulia.
Hey!
Tulia. Watu kama sisi tunakanyaga, unatakaje?
Sema baridi mwanangu. Yaani hapa haijaisha paka ishe.
Au sio?
Sasa utajua naenda kumuita blaza.
Mimi nitajua au sio?
Baridi!
Wewe nisikilize. Wewe chula tu.
Baridi!
Yaani wewe chula tu afu wetu sisi machizi. Takanyaga, njoo na babako, njoo na mama yako. Afu utajua sisi tunasema vipi mziki.
Yaani
Wewe chula nini unakuja kuniharibia mimi siku wewe? Wewe unakuja kuniharibia mimi siku wewe?
hapa haijaisha paka ishe.
Wewe nini wewe unaona nafagilia nini?
Wewe hapo.
Wewe mimi sifagilii wewe. Afu mwenzako sina hiyo.
Fagilia vipi? Baridi!
Na baby njoo baby.
Chukulia poa wewe. Mimi depo hizo sipendi, hapo nilishakwambia. Nilikuelekeza ujue zai. Mimi nilikuelekeza. Asa mwambie yule bwana wako, mwambie. Sikataka hivi.
Sio mwanangu wala sio mtu wangu, mimi simjui.
Sikilize kwanza, yeye sikataka hivi. Bai oda. Mimi nasema, yaani nasema mkinta kama unavyoona Temeke ni baridi.
Basi basi punguza hasira na kuwa punguza hasira.
Chukulia poa, ananipigia au sio?
Amna, amna baby.
Ananipigia au vipi? Wewe mimi sipigiwi. Mimi sipigiwi. Afu mwenzako nikipigiwa anacheza kama unavyoona.
Basi ndio basi punguza hasira na kuomba.
Niache bwana, niache bwana Zai bwana. Zai nisikilize, yule huyo kama kweli wewe ulikuwa mjui, asingekuja hapa. Inakuwaje sasa? Wewe uone kama miayusha, mimi raia ananichukuliaje? Angalia anaponiangalia kwanza ananichukuliaje? Yaani kama mimi ile kama Jaimeloni nalialia au vipi? Wewe mimi sina mambo hayo.
Basi yaishe nakuomba.
Wewe mimi sina mambo hayo.
Yaishe basi nakuomba baby wangu yaishe.
Kama tujichekeche kwanza. Pita hata hivi tuondoke mtaani kwanza. Hapo umeona? Umeona? Zai umeona? Yaani mbona atasema? Atasema. Sio kama huwa atakuletea mimi msurungi au vipi? Oa wewe. Mimi sipigii na cheza.
Baby na mimi. Maana sikutegemea kabisa kama leo tukakutana. Maana nakumbuka siku ile tumekutana pale na kusimamisha na kuita mwenzangu, huna hata habari yani. Nikaamini nishakukosa kabisa katika maisha yangu.
Huwezi kunikosa. Yaani ile siku kukufanyia vile ilikuwa tu ni hasira, lakini unajua kabisa kama nakupenda na siwezi kukuacha.
Nashukuru sana kwa msamaha wako ulioonyesha na upendo wako wa dhati kwangu. Lakini mimi nimekumisi. Tena nimekumisi sana na muda jinsi ulivyo. Na naamini muda ni mdogo sana, hivyo natamani tu enjoy nipe vitu vyangu vitamu, ni enjoy kisha niende zangu, na siku nyingine nitatafuta muda mwingi zaidi niweze kuja kuenjoy na wewe.
Wewe.
Acha bwana nini ya.
Odi.
Vipi? Kwani una miadi na mtu yoyote au imekuwaje tena?
Hapana, sikuwa na miadi na mtu yoyote zaidi yako. Kwa
Huo ugongaji sio wa kawaida bwana, niambie, huenda kama kuna mwanaume analipa kodi mimi sijui bwana.
hakuna mwanaume yoyote humu ndani, nalipa kodi mwenyewe.
Odi.
Wewe ngoja. Hiyo sauti ya Pina hiyo. Sasa nenda haraka. Kamwambie mimi sipo kabisa hapa.
Nimwambie huko.
Kamwambie sipo.
Karibu.
Sina haja ya
Karibu yako, naomba nitolee mzizi mwenzio ndani.
Mzizi gani ambayo unamzungumzia?
Nadhani unanielewa. Mtoe mzinzi mwenzio ndani niondoke naye.
Sikuelewi, nyosha maelezo ueleweke. Nani unamzungumzia?
Binti, najua kila kitu na nishaambiwa huko taarifa, nishapigiwa simu. Mtoe mzinzi mwenzio niondoke naye. Aidha niingie ndani nimchukue.
Oya mzee. Sikia. Fanya hivi, hebu naomba mpigie faster shemeji yako mwambie kwamba upo na mimi na nimeanguka ghafla. Achana na hizo mambo nakwambiaje? Wewe mwambie kwamba namaanisha Pina, mpigie Pina habari za mashemeji wengine achana nao, mwambie Pina kwamba mimi nimeanguka ghafla na uko na mimi. Basi sasa hivi mwambie sasa hivi mwambie aje faster. Tutakuja kuongea, wewe mwambie kwamba uko na mimi na nimeanguka ghafla, mwambie hivyo. Poa.
Hivi we dada, una akili kweli? Yaani umetoka huko ulipotoka, umeona huu mtaa au hii nyumba ndio akuja kujipigiza makelele. Uingie humu kwa ruhusa ya nani? Akati mimi ndio mwenye nyumba. Binti, mimi sihitaji propaganda za kuendelea kubishana hapa. Halo? Upo naye hapo? Shem, acha matani, unanijua. Sasa kama hilo ni drama mnalicheza, unanijua vizuri tu. Upo naye vipi wakati mimi nimeambiwa yupo huku? Haya, nakuja. Una bahati tu umemponea chukuchuku. Inaonekana waliwahi kumtoa. Nitawakamata tu. Za mwizi 40 zilikuwa 30 bahati mbaya.
Babu. Yaani babu, msala ulioniangushia. Yaani kama ni msala wa kupigwa ngumi, mimi ningepigwa ngumi na kuwekwa ndani. Wewe umeniangushia msala babu.
Kivipi yani? Maka sikuelewi.
Yaani wewe chukulia poa. Mwanangu pale uliponipigia simu pale. Mimi shemu niko naye.
Wewe bwana wewe. Acha masiala bwana.
Acha masiala vipi? Sasa mimi ningekupigia simu uje hapa. Mwanangu mimi nilikoko naye. Na akaniwekea sasa mkwala, maana kanitolea yule mtandio kaeka hapa. Nikasema leo shughuli ya mimba hii inaanza kuja kunizalishia mimi hapa. Pokea simu na eka loudspeaker.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yale yote ndio ambayo nimeyazungumza ameyasikia.
Babu Zumba. Kila kitu wewe unajilimbwasa, unamaliza nini? Afu katulia, jasho linamtoka. Unaona? Jicho hii. Afu ananiambia, kumbe ndo tabia zenu. Nikamwambia, bwana mimi siwezi kukubadilika. Wewe umenichenjia. Nikamwambia mimi mangapi? Lakini sasa tuachane na hayo. Vipi wewe hujakutana naye mpaka sasa hivi?
Mimi sijakutana naye. Tokea nilivyokupigia simu pale, sijarudi nyumbani. Kwa sasa mimi sijui sasa huko kama kuna vurugu vurugu gani ambalo liko huko, kama kuna mbenge mbilinge, kuna vuguvugu gani, yani sielewi.
Sasa kama hujakutana naye imekuwa vizuri kweli. Na wewe umewahi kuja hapa. Sasa nina plani.
Plani gani?
Plani yangu yule si mwanamke. Alafu wewe ndo baba mtu. Umeelewa? Yule pale yule sasa hivi ana mimba. Hatakiwi kukerwa. Umeona? Na sisi tushamkera. Umeona? Sasa kinachotakiwa wewe yule umtafutie epo. Sababu wale wanawake kutokana na ile hali ya yule mtoto, umeona, lazima atahitaji kula kula. Lakini ukishindwa hivyo, mtafutie vitenge mwanangu. Yaani mtafutie vitenge kama vitatu vipya. Alafu wewe ukifika pale mpe. Afu kausha kimya, yani wewe usikie tatarita, yani wewe kimya. Tuone yule. Mimi naamini sasa ninachokifanya hapa utakuja kunipa mkono. Anatulia yule, anasanda kimya kwa sababu vitu vya wanawake ni mapambo.
Umeona? Wewe fanya hivyo. Yaani ili isije likawa kubwa kwa sababu yule akija kukuanzishia babu, wewe una kesi. Wewe una kesi kiukweli yani kwa sababu yule mjamzito utakuja kumpiga adanje.
Yaani ni wangu yani hapo yani hata sielewi yani. Yaani hapo ukisikia leo kazi ipo leo. Ndio hii sasa. Yaani huko nikaenda huko sijui inakuwaje. Na yule nikapo anapomjua Mungu. Hapa zinatoka. Wewe ushangaa tu ta ta ta. Nimekuja hapa ndugu yangu hapo unaweza kuanza ndugu hilo pengo mwanya.
Yule
Kumbe nani kumbe pengo jino tasi na jino moja. Hata bado tasi sio jino la juu, lakini ilikuwa la chini nataka kamba Masai.
Mimi najua na ndio maana nimekupa hii njia. Yaani tena ukifanya uzembe wako, mi simo. Mi simo, sijigombania kwa sababu yule wewe ni mtu wako na ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi issue ndio iko hivyo. Mimi wacha nikuache, mazingira mengine yaendelee.
Na sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Lakini najuta.
Nilijitoa yote lakini bado haikutosha. Nilikuamini kuliko hata nafsi yangu. Nilikupa moyo wangu ukawa kama chombo chako. Uliniahidi mengi, maneno matamu sana. Leo umeondoka bila hata kunijali tena.
Nilikuwa napigana na dunia kwa ajili yako, nikachata marafiki, nikabaki upande wako, lakini